بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Safar mwaka wa 1443، katika darsa ya risala Usul Sunna للإمام أبي بكر الحميدي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله. تفكي قول المصنف رحمة الله تعالى عليه، قال: وما نطق به Quran والحديث مثل وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم، ومثل والسماوات مطويات بيمينه، وما أشبه هذا من Quran والحديث لا نزيد فيه ولا نفسره، نقف على ما وقف عليه Quran والسنة، ونقول الرحمن على العرش استوى، ومن زعم غير هذا فهو معطل جهمي. Tulibakisha sehemu ndogo katika sharh ya Sheikh Rajihi hafidhahullah, ambao tutajaribu leo biidhnillah taala tumalizie. Qawluhu naqifu ala ma waqafa alayhi alquran was-sunnah. Katika i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ahli sunna ni wenye kutawakaf na kusimama pale pale iliposimama Quran na Sunna bila ya kuzidisha. Yani la natajawazu al-Quran was-sunna, fama jaa min al-asma'i was-sifati fi al-kitabi was-sunnati nuthbituhu wala nazidu wala natajawazuhuma, وهذا هو مذهب الأئمة. Maana yake hapa ni kuwa hatuongezi na kuitangulia Qur'ani na Sunna kile kilichokuja katika majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an na Sunna. Ahlus Sunna ni wenye kuthibitisha vile vile, wala hatuzidishi zaidi ya kile kilichokuja katika Qur'an na Sunna. Na hii ndiyo madhhab ya a'immatu salaf. ولهذا يقول الإمام الترمذي رحمه الله تعالى في سننه عقب حديث أبي هريرة رضي الله عنه في باب ما جاء في خلود أهل الجنة وأهل النار، قال: وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم روايات كثيرة مثل هذا ما يذكر فيه أمر الرؤية أن الناس يرون ربهم، وذكر القدم، وما أشبه هذه الأشياء. الإمام الترمذي baada ya kutaja hadithi ya Abi Huraira asema zimepokelewa riwayat nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم روايات كثيرة, kumepokelewa riwaya nyingi, mfano wake riwaya zinazotaja jambo la kuwa watu watamuona Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kutaja unyayo wa Allah subhanahu wa ta'ala na mfano wake katika sifa kama hizi. والمذهب في هذا عند أهل العلم من الأئمة. Kisha akasema al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah kuwa na madhehebu katika hili jambo kwa ahlul ilmi, katika maimamu wa salaf, مثل سفيان الثوري ومالك بن أنس وابن المبارك وابن عيينة ووكيع وغيرهم أنهم رووا هذه الأشياء ثم قالوا. Hawa maimamu wote wamepokea mapokezi haya kisha wakasema turwa hadhihi alahadith wa nu'minu biha wala yuqalu kaifa. Hadithi hizi ni zenye kupokelewa na tuziamini, wala hatuulizi namna gani, hatuulizi ni vipi ziko sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا الذي اختاره أهل الحديث. Imam Tirmidhi Abu Isa endelea kusema kuwa na hili ndio chaguo walilochagua ahlul hadith, an turwa hadhihi al-ashya kama jaat, kuwa hizi hadithi zipokelewe kama zilivyokuja, wayumanu biha, na watu waziamini vile zilivyokuja, wala tufassaru wala tutawahamu, wala hazitafsiriwi kwa tafsiri ya makosa, wala mtu hapitishi fikra yake katika kuzipa namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuqalu kaifa, wala haiulizwi suali sifa yoyote ya Allah, haiulizwi suali hili la iko vipi. Wa hadha amru ahli alilm alladhi ikhtaruhu wa dhahabu ilayhi, na ndio amri ya ahli alilmi walioichagua na kuifuata. Hii ndio kauli walioifuata ahli alilmi. قال الشيخ الراجحي: وطريقة السلف الصالح الاقتصار على ما جاء في الحديث. Na njia ya wale wema waliotangulia ni kuwa wao hutosheleka na vile ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyothabit. روى الأوزاعي عن الزهري ومكحول أنهما قالا. الإمام الأوزاعي apokea kutoka kwa Zuhri na Makhul kuwa hawa wawili wamesema umdhul ahaditha ala ma jaat, yani zipitisheni hizi hadith kama zilivyokuja. وقال الأوزاعي ومالك والثوري والليث بن سعد وغيرهم من الأئمة أمروا الأحاديث كما جاءت بلا كيف، yani zipitisheni hizi hadith, ziaminini kama zilivyokuja bila ya kuuliza suali za namna gani ziko sifa za Allah. ومعنى أمر الأحاديث يعني في الصفات كما هي عليه، نؤمن بمعناها وما دلت عليه مع عدم التعرض لها بالتحريف ولا بتأويل ولا بتكييف. معنى أمر الأحاديث بمعنى hizi ahadith zilizokuja katika sifa za Allah kama zilivyokuja, tuamini maana yake na zamaanisha nini, twaelewa. Kusema istiwa yaeleweka maana yake nini, si ati yaeleweki. Twaelewa maana istiwa katika lugha yaeleweka, lakini uhakika wa ile sifa hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi hatuingilii hizi sifa kuzipindisha maana yake au tukazitafsiri maana yake isiyokuwa ile ambayo imekusudiwa na Quran na Sunna, au tukazipa namna. Kwa hatuji hapa tukasema kuwa maana ya yad ni qudra, ni uwezo, sababu jambo hili haliko katika lugha ya Kiarabu wala halijulikani. Kwa sisi tunajua yad ni yad katika lugha, lakini iko namna gani sifa hii? Allahu a'lam, sisi hatujui sifa iko vipi. Anayejua nani? Yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول الإمام إسماعيل الصابوني رحمه الله في عقيدته: وعلماء الأمة وأعيان الأئمة من السلف رحمهم الله لم يختلفوا في أن الله تعالى على عرشه وعرشه فوق سماواته. سمى الإمام الصابوني رحمه الله ما إمام katika huu umma, أئمة السلف رحمهم الله, hawakukhtalifiana kuwa Allah yuko juu ya arshi yake na kuwa arshi yake iko juu ya mbingu, iko juu ya mbingu zote saba. Yuthbituna min dhalika ma athbatahu Allah ta'ala, wao wathibitisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekithibitisha. Wayuminuna bihi, na waamini. Wayusaddiquna ar-rabb jalla jalaluhu fi khabarihi, na pia wamsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika habari aliyowapa aliposema ar-Rahman al-arshi istawa, ni Allah aliyesema thumma istawa ala al-arsh.
ويطلقون ما أطلقه سبحانه وتعالى من استوائه على العرش ويمرونه على ظاهره. Kwa vile vile Allah alivyojitaja kuwa yeye yuko juu ya arshi yake, na ahli sunna pia wasema hivyo hivyo kwa dhahiri ya ile aya ilivyokuja. Wayakiluna ilmahu ila Allah, lakini ilmu ya namna ilivyo ile sifa waiegemeza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi tariqatu as-salaf as-salih radiyallahu anhum, hii ndio njia ya salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim. ولهذا روى الإمام الذهبي رحمه الله في كتاب السير عن الحميدي قال: والله لأن أغزو هؤلاء الذين يردون حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي من أن أغزو عدتهم من الأتراك. أسمى والله mimi kuwapiga vita hawa wanaorudisha ahadithi za Mtume sallam na kuzikataa yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kupigana na mfano wao katika kufar min al-atrak, katika vita vya mapanga. Ni kuonyesha kuwa watanguliza ar-radd ala al-mukhalif hata juu ya kumpiga vita adui yake wa wazi, sababu huyu ni adui wa ndani, hatari yake ni kubwa zaidi. وهذا قد يفهم منه تكفير المعطلة. Na hapa pia ni kama tufahamu kuwa ni kama salaf walikuwa wakiwakufurisha wale wanaokanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. ويكون غزوهم بالرد عليهم وتبيين باطلهم وكشف شبههم, na kuwapiga vita hawa ahlul bid'ah ni kwa kuwarudi na kubainisha batili yao na kuzisambaratisha na kuziweka wazi shubha wanazokuja nazo. Salaf walikuwa wakilichukulia jambo la rudud kuwa ni jambo adhimu katika dini, ni msingi adhimu katika dini, kuwarudi ahlul bid'ah kwa haki na ilmu na insaf. Leo watu waona ni sifa kusema kuwa mimi manhaji ya rudud mimi siipendi, mimi sipendi, wajua mimi sipendi mambo ya raddi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisha wewe uamrishe mema na kukataza maovu, ni kama wasema mimi sipendi jambo kuamrisha na mema na kukataza na maovu. Hii ni katika al-amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Ar-radd 'ala al-mukhalif ni katika al-amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Vipi utachukia hili jambo? Alafu sasa litokee hili neno kwa mtu ambaye ajinasibisha na manhaji ya salaf, mtu ajiita kwa yeye salafi, kisha sema mimi mambo ya rudud siyapendi. Wewe vipi upende sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hii ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kulichukia isipokuwa nilifanye kwa insaf na ilmu na kwa mipaka ya kisheria, ndio itakuwa liko sawa tu. Sasa hili neno siku hizi limekithiri kwa sababu awamu waona hawa ndio wazuri, hawa ndio ambao wafanyi rudud, hawa ndio wazuri. Kwa jamaa wakaathirika athirika mpaka wakaenda katika kufuata mrengo kama huo wa kujipendekeza. Na hili ni kosa kubwa sana. Hili ni kosa kubwa sana ambalo linafanywa na baadhi ya tulab ilm, kuchukia suala la ar-radd ala al-mukhalif. Bali hii ni ibada adhimu, bali ni katika jihad fi sabilillah, kurudi watu wa batil na kuweka wazi shubuhat za watu wa batil ili watu wajiepushe na wao, watu wajiepushe na shubuhat walizokuja nazo. Ni ibada adhimu sana, bali ni jihadi kubwa ambao aima walikuwa wakipigana jihadi, kama mfano haya maneno ya Imam al-Humaidi rahmatullahi ta'ala alayhi. Qawluhu ونقول الرحمن على العرش استوى، يعني تقرأ أيها السني هذه الآية الرحمن على العرش استوى، فتثبت الاستواء لله عز وجل كما يليق بجلاله وعظمته، فتمرها كما جاءت. بمعنى wewe mtu wa sunna wasoma hii aya ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kwa wathibitisha sifa ya istiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na utukufu wake na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo waipitisha hii aya kama ilivyokuja, waipitisha hii aya kama ilivyokuja. قوله ومن زعم غير هذا فهو معطل جهمي، فمن زعم أن الله غير مستو على عرشه فهو معطل جهمي. Atakayedai kuwa Allah hayuko juu ya arshi yake, huyu ni jahmi muattil, amekanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah ndiye alijisifu na sifa hii.
Mu'attil min at-ta'til, wat-ta'til huwa al-khulu wal-faragh. Ta'tilan kuacha, kupokonya swali sifa. Min qawlihim ad-daru mu'attala idha khalat an sakiniha, ikiwa nyumba haina watu sema nini? Ni dar mu'attala, nyumba iliyowachwa. Wal-ibil mu'attala idha lam yakun laha ra'i, kama ngamia pia wasipokuwa na wachungaji tu mu'attala. Wa qawluhum lilmar'ati allati laysa fi yadiha huli mu'attala. Fayuqalu liman ankara wujud Allah وجعل هذه المخلوقات ليس لها خالق معطل. Andikona yule atheist, waita atheist, wale wanaokanusha muumba wa hivi viumbe kuwa hao waitwa muattila, kwa sababu wamemkanusha yule aliyeumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa hii ni kwa kibri tu, lakini huwezi kukataa. ويقال لمن أنكر الأسماء والصفات معطل. كذلك من يكنوش majina na sifa za Allah huitwa nani? Muattil, kwa sababu amekanusha na kuzikataa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. والجهمي نسبة إلى الجهم بن صفوان وتقدم. جهم بن صفوان tumemzungumza huko nyuma, alhamdulillah. Kipengele kinachofuata chafungamana na i'tiqadi ya al-Khawarij na tofauti baina ya aqida ya Khawarij na aqida ya ahli sunnati wal jamaa, na hiyo tutakuja kuzungumzia insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. Na nafikiri baada ya hiki kutakuwa na kipengele cha mwisho kabisa ambacho amekizungumza kwa kifupi sana, na ndio itakuwa mwisho wa hiki kitabu biidhnillahi taala. Sallallahu an yu'inana wa iyyakum ala takmilihi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.